Studio. Tunasonga mbele na sasa ikiwa ni sehemu ya 9 katika Moto Mnene, picha safi kabisa wanaita Effie Lam's Dream.
老刘，
细细的捋着思路，
Basi leo tunaanzia kituo cha polisi.
除了生
Mtaalamu alikuwa na mawazo mengi sana kwa sababu hili jambo limekuwa tatizo.
是内部的奸细，
Sasa anajaribu kutafakari baadhi ya watu na sura zao, maana amegundua kwamba issue inachezwa hapa pa kituo cha polisi.
在
Lazima mtu anajua kuhusu habari ya Combat 23 ilipo, atakuwa ni miongoni mwa watu walioko kwenye hichi kituo.
吴九丹
Sasa ni nani?
有更多
Anajaribu kuvuta picha mtu mmoja mmoja, anapitisha kwenye macho binti hadi binti mwenyewe ambaye ni mwanamke aliye na ukaribu naye sana, lakini amemtilia shaka Raymond, maana ni wengi.
全人
Anakumbuka matukio mengi mengi tu, anajaribu kuwajaribu kutazama sura zao, anavuta picha, karibu wote wanaonekana kama vile anawatilia mashaka.
副官，
Basi tuache hilo. Leo katika sehemu moja,
高手啊！如果我们拿不出真正的好酒，会被他笑话的。
夫人您放，
huyu jamaa anamuita Chen, kama unampata ni Afande Chen, ni askari ambaye yuko chini kidogo na Mheshimiwa Robert.
全部我
Mara nyingi na wanamwagizaga kazi.
不知道。
Huyu ni mke wa Mheshimiwa Robert, shangazi yake na kijana Choyang.
这都是
Kulikuwa kuna maandalizi ya kusherehekea miaka 42, miaka 40 ya ndoa yao.
我去就行了。
Wanasherehekea, wamekaa muda mrefu kweli kwenye ndoa.
那你先去吧。
Sasa maandalizi yalikuwa yanafanyika, kwa alikuwa anajaribu kuweka vitu safi kabla jioni hajafika. Ni kwenye hoteli moja tu walikodisha. Sasa unapokodisha hoteli unakodisha na mahali store na vitu vingine. Sasa kule store kunakohifadhiwa vitu, yani pombe pombe, sawa, ziko pombe za kila namna zimehifadhiwa kule kwa sababu ya hiyo sherehe ambaye itafanyika, party itafanyika usiku.
熟悉
Bwana Chen ana siri kubwa ambayo sisi wenyewe tutashangaa.
到底，因为
Moja katika boksi ambazo iliweza kuingiza vinywaji hapa,
就是全世界特工组织
boksi moja ilikuwa imehifadhiwa hicho chombo na kita Combat 23.
马夫。
Siwezi kujua alikipataje kutoka ule kijana ambaye babu yake alifariki, lakini tutafahamu mbele. Chombo hichi hapa kiliweza kuibiwa. Sasa hichi hapa.
马副官，着了吗？
Masuka vipi? Anasema nakuja mama, nakuja sasa hivi. Ni baadhi ya askari wadogo wadogo walipewa kazi ya kuja kuandaa, si unajua ni mkubwa na mkubwa huyu. Kwa hiyo wanasherehekea. Kwa hiyo askari wadogo wadogo pia wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mama anaenda safi. Vijana wanampa msaada. Kuna vile vitu vya msingi, sio lazima watu hoteli wafanye, basi ni kama kamati yake. Anasherehekea sherehe hii safi kabisa, miaka 40 ndani ya ndoa. Alafu ukiwacheki bado vijana kabisa, alafu hawana hata mtoto. Si jamaa akawa amehifadhi kile nani kule, akachukua zile chupa za pombe akaweka juu. Kwa hiyo ni ngumu kuelewa. Sijajua lengo lake ni nini. Hata hivyo jioni ilipofika watu walikuwa wanazidi kuja mmoja baada mwingine. Hata Mheshimiwa Choyang naye alikuja akiambatana Bibi Nashi.
夫人，
Mama anawakaribisha, jamani, karibuni sana.
心想事成。
Binti ambaye hongera, hongera sana, hongera kwa siku hii. Asimama anasema mna shida jamani, karibuni tena, ninyi mnavokaa hivi mnapendeza sana.
你爱吃。
太好了，
Oya, asante auntie. Sasa jamaa hapa ni kama kwao. Kwa binti anatakiwa kujisikia huru kabisa.
里面请。
Basi karibu ndani. Haya, ulinzi ulikuwa ni mkali, usalama pia wa kutosha, na walioko wengi katika hoteli hii ni maafisa. Vyakula vya maana vilikuwa vimeandaliwa. Watu wa kawaida ni wachache sana, baadhi tu wafanyabiashara, lakini wengi ni maafisa. Basi binti akawa amekwisha tia timu. Sasa cha ajabu, kuna binti moja na nyingine anasema ni mhudumu.
帮佣的。
Nashi kumcheka na shangani ni mdogo wake. Ala.
啊，这位我认识。
哦，那赶快去忙吧，客人们到齐了。
Alishangaa. Unafuata nini huko wewe?
凑个热，
Anasema mimi ni mhudumu. Kuanzia lini?
还来得
Emtoka nje. Kaambia hapana dada, kuna kazi. Ile kazi ikuisha.
师傅的
Kitendo ambacho Chinsang amefanya juu yako siwezi kunyamaza. Sasa kuna issue naifahamu iko hapa. Wewe subiri patisha. Patisha nitakwambia kitu, tulia. Kabinti sijui inaonekana kuna issue iko nyuma pazia, pengine binti anaifahamu.
总长，
Sasa dada anashangaa huyu mtoto mbona anajiongeza namna hii? Anafanya kazi kiprofessional sana.
Sasa hapa kuna askari wengi, ni hatari kugundulika, maana askari wako makini kweli. Watu wanazidi kusalimiana. Sasa mmoja kati ya watu wakubwa waliweza kufika alikuja general mmoja wa jeshi.
你这个侄子
Mtambue bwana, wanamuita Wang, General Wang. Anasema kijana kama vile namfahamu sana, sifa zake nimezisikia.
是晚辈
Mtendaji wako wa kazi ni mzuri, ambaye nashukuru General huyu Wang.
见过孙将军。
晚辈警察厅欧阳倩。
Sisi ni mapatena katika kazi. Kwamba mke wako yuko hapa? Anasema yupo.
孙将军，
Sasa kabla mara kaja mabinti mapepe, jamani, nimefurahi kukuona.
你婶婶，
Sasa mbona nilikuambia unipitie tuje kwenye party alafu mkuja tu peke yako?
哎，敏儿，见过孙伯。
Wewe binti, hujamuona mheshimiwa huyu hapa? Hello mheshimiwa General. Yuko busy na mtaalamu. Achi. Yaani akimwanga jamaa anapata uchizi, binti anaye wengi na basi unaniharibia. Sasa mambo alikuwa akiendelea kama kawaida. Ubinti anajifanya ni mhudumu lakini ana ramani zake. Anasoma ramani kuliko kawaida, unaambiwa anapiga kazi kuliko askari. Sijajua mwisho wa saa itakuwaje. Mimi naanza kumtilia mashaka, huenda naye kuna mtajiri ambaye anamtumikisha kwenye kazi.
吓死我了！那些飞机的目标是武警档案，也许这些高官的家
Sasa akawa anaongea mafuta nini huku? Huku kuna askari utakamata unakuja kuniambia dada.
是不是高？
Kuna mzigo umeingia huku ndani.
我警告你，你要是
Kama
倩倩，
hey, Yang, kuna shida gani Yang?
要跟哦，
Anasema hamna.
你怎么？
Mbona kabla unagombana na mhudumu? Anasema nilikuwa namwambia niletee kinywaji na nying'ang'ata tu, lakini mdogo wake amenipa kinywaji ambacho mimi situmii.
今天来这里的都是
这个不像你的风格。
Na wewe siku hizi unatumia vinywaji vikali.
我，没有。
Situmii vinywaji vikali. Kwanza hata kama natumia ni mapema sana saizi.
这个女帮佣怎么还喷？
Lakini binti mbona kama Sheko muonaga mahali?
并不便宜啊！
Ni Sheko una naye mahali au?
现在的姑娘都爱，
Anasema hapana, utakuwa umemfananisha. Sio huyu.
倒是你，你们陪婶婶却跑出来了，
Sio yeye. Okay, twende basi kule.
大庆来了，
Kumbe ndio, mimi nataka tuka dance kidogo.
不想在里面尴尬。
Tuendelee kuwajua watu, najua kwenye sehemu kama hii ndio sehemu pia tutawafahamu watu wengi zaidi.
这儿了，
我给他好脸色了，你愿意啊？
我愿意啊。
你愿意，我还不愿意呢。
走了，进去吧。
Haya, twende basi. Watu wanazidi kusalimiana sasa. Ghafla huyu bwana Chen akamnong'oneza kitu General.
可以开始。
Chen huyu tunamwamini sana, akiwa sasa ni mdogo wake kazi na General, wanamuita General Mr. Robert. Kuna shida kubwa hapa, maana kama anajua kuhusu habari ya hicho chombo na kipo hapa kwenye party, inawezekana pia huyu mjomba anafahamu kitu, hatujui bado. Basi wasaa umefika.
青鹏的闪光，
Anasema nawashukuru sana marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na watu wengine wengi tu ambao wamekuja kutupongeza siku hii ya leo, mimi na mke wangu kutimiza miaka 40 katika ndoa.
尤其战能够聚一聚词。
Ingawa tukujaliwa kupata mtoto, lakini tunashukuru kwamba tunayo amani. Ila na mtoto dadangu yuko hapa, huyu amekuwa kama kijana wangu. Jamaa akakaribishwa mbele.
今天到场的，
Jamani, nashukuru sana jamani, jisikieni mko nyumbani. Najua kuna vijana wadogo wadogo kama mimi tunafanya kazi pamoja.
祝我
Basi kwa pamoja tusherehekee siku hii kuu.
命百
Maana hawa ni kama wazazi wangu wamekuwa wakinilea katika maadili mema.
将领。
Hata mimi leo kuwa askari nimefuata nyendo za mjomba. Basi watu wanafurahi sana. Sasa wakati ule ishaandaliwa bonge ya keki pale na nini, watu wanasherehekea miaka 40 mzee ya ndoa, si mchezo mchezo. Sasa binti akapenya chap, akaingia chumbani.
啊，
Kuna chumba kimoja huko.
跳个舞吧。
Samani nakuja, akawa anamchungulia. So dada anapata wasiwasi maana ni mdogo wake. Sasa na anamfahamu Choyang ni mwepesi, kwa kila akitaka kumshtukia anamtoa chemba, anaendelea kucheza. Yule binti ameingia chumbani kule, kuna vitu anasearch. Kwa hiyo inampa wasiwasi, yani chochote kikimkuta kimemkuta naye pia.
就是鄙人呐，
Sasa General Wang anasema da,
你就没想在我们
kijana huyu bwana nimempenda sana.
这个孩子啊，没人。
Anasema bwana kijana anafanya kazi katika uwezo mkubwa sana. Ni mtu ambaye anajituma katika kazi. Kasa kale kabinti kule kanaona wivu maskini. Anatamani nafasi. Tukacheze basi.
你不要等
Mcheze si ucheze huko, kwani lazima ucheze na mimi?
等哥，他想
Hebu angalia wale jinsi wanavyopendeza.
敏儿，
Binti mzee akamwambia vipi Mia?
不能矜持点吗？
Kwani unataka kucheza na mwenzako? Mimi sitaki bana.
就是要等子航哥。
Mimi kuna mtu nataka nicheze naye. Jamaa wangu kama mimi ningeshamkachaga binti hamna siku anamweka. Yaani kila siku hamtaki. Anajilazimisha tu. Amesahau kumpongeza mama kaja. Mama jamani hongera na mapepe huyo.
你节日
Hongera sana jamani kwa miaka 40 ya ndoa.
不日快乐！
Samani. Hongera.
谢谢。不，我来接你。
Sasa wakati huo mtoto wa kike ameshazama ndani. Sasa anasachi kwa sababu wengine wamechukua vyumba watalala hapa hapa. Kuna chumba kimoja ilikuwa na sachi Pection. Nicho kidude na kitafuta Combat 23. Dada yake alishamshirikisha habari zote. Kwa anachokifanya binti anakijua. Sasa anafanya kazi kupitiliza kwa sababu hata dada mwenyewe sasa anafika mahali anaogopa. Ni mwizi binti awali. Kwa hiyo ni mtaalamu. Hajatumwa lakini anapiga kazi balaa. Sasa mara sijui kagusa nini huko ndani. Watu napiga makofi lakini imesikika kochokocho huko.
怎么了？
Kuna nini? Anasema pana, nahisi kama kuna kitu huko.
没有啊。
Hamna kitu, ni makofi. Sasa anazuia zuia tu.
三哥，这回该轮到我跟你跳舞了吧？
Sasa jamaa akamkonyeza mjomba kijanja kwa sababu
我去看看。
wanatakiwa kuwa makini sana.
三哥，我们来跳个舞好不好？
听着，我上去看看。
照顾好。
Tunahisi kuna mtu huku. Kama mna shida ngoja nikaangalia.
三哥，你跟我跳一个好不好？
对不起，
Njoo basi tucheze na magoja kidogo.
哎，子航，
Binti ambaye ana shida cheza naye, cheza naye. Maana hana amani.
只身住
Cheza naye tu, mimi nakuja.
这也太……
Nataka niingie fresh room mara moja.
啊，谢谢欧阳姐。
Okay jamani, asante dada, asante. Shika hichi kinywaji.
你们先跳。
Anapenda kucheza na choo yangu. Basi, njoo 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 njoo. Kakatoto kasipocheza na jamaa sikira. Haya. Basi General Mheshimiwa Mr. Robert akapanda moja kwa moja kule juu kwa sababu ameishi kero, kuna kitu fulani huko chumbani. Huko juu kwenye vyumba vya kulala wageni. Unakuta mtu anakodisha hoteli, anaichukua siku, anaikodisha siku nzima, kila kitu, anakuwa na vyumba kadhaa vya kulala wageni wake ambao watashindwa kuondoka kesho kwa siku hiyo hiyo, maana pati nyingi zinafanyikaga usiku. Kwa anakuwa amechukua kwa kiasi kikubwa. Sasa chumba kimoja cha mgeni wake kasikia kelele, kuta kama kuna vitu kumevurugu vurugu tu. Mara kasikia paka amelia, akajua labda ni paka. Dirisha liko wazi pale, kacheka, kajua paka tu huyu. Kumbe binti kicheche yuko ndani, mzee anafanya mambo, vitu vimeanguka anguka, mzee akavitengenezea. Akachukulia tu ni paka kwa sababu amesikia paka amelia. Akarudi.
师傅，
Vipi, kuna usalama?
窗户没
Anasema ni paka tu.
碰到了，
Ni paka tu, sio na wasiwasi. Nafikiri usalama upo wa kutosha hapa.
怎么样？你现在放心了吧？你们，
Peter, vipi? Mbona kama vile una wasiwasi? Anasema hamna.
比如说我，
我可没说你是坏人。
Sasa wakati anapiga story wazee kule, anasema da, inaonekana ubinti anampenda sana kijana.
货到
Mzee unasemaje hapo?
物嘛。
Mkutane tu nyie mnafanya kazi ofisi moja. Sasa vijana wenu pia wakiweza kuoana itapendeza. Huku binti akamtoa mdogo wake, unafanya nini wewe?
当然了，
Anasema ninakuhakikishia unachokitafuta kiko hapa.
你就别替我操，帮我摸你个头啊！
Na hakika nitakitoa, nitakipata tu. Nimeshakwambia acha. Hapa ni askari watupu, utakamatwa. Anambia hamna kitu dada. Yaani binti anajiamini kuna askari wa kutosha lakini bado. We yuko speed yani kajiongeza sivyo kawaida. Na binti hataki chochote kijulikane. Sasa Katika kupitapita ubinti kama vile ananusa. Mwisho akawa ameingia kwenye ile store ya pombe sasa, ambapo tuliona Chen katika moja boksi kahifadhi hicho kiboksi cha Combat 23. Hiyo program sasa hiyo. Binti anatafuta mzee, ana search. Wakati huo kule watu wanazidi kula burudani taratibu, binti anasikia raha.
三哥，好不好？
Sasa tuendelee. Muziki mwingine unawekwa bana.
不了，我想歇一歇。
Akaambia hapana.
我帮你去拿饮料。
Ngoja basi nilete kinywaji tunywe. Ah, kaona huyu naye ataniganda. Binti anaenda kuleta kinywaji, jamaa kaua kubwa. Anarudi Kaache wa Choyang, Choyang. Pia ameenda huyo. Mimi si niko hapa tucheze. Jamani lajipendekeza mimi, hebu nitafutie mtu. Binti ana search mzee, pita pita box hadi box. Kwenye boksi moja sasa, hilo linalofuata ndo lenyewe, kagusa la pili yake. Search akaona ingie lenyewe sasa, hapo ndo kunako mzigo mzee. Haya sasa. Ghafla dadake huyo. Dada ni pressure zake, hofu nyingi. Wewe unafanya nini wewe? Hivi unataka kuleta twende huko. Unataka kuleta bala dada. Wewe unataka kuletea balaa.
我再找找，再找，上一下都。
Na kuhakikisha kabisa. Wewe twende, tuondoke. Twende. Haiwezekani hicho kitu utaniingiza kwenye matatizo. Kamtoa. Sasa hicho chumba Choyang baadaye alikwenda kuingia. Amehisi kitu muda mrefu sana. Kuna mwizi hapa. Lakini akili yake inasoma kivingine. Sio mwizi tu peke yake, kuna mambo mengine yanaendelea. Kachungulia kila mahali, hajajua chochote. Inawezekana ni paka kweli. Binti akamtoa mdogo wake akampeleka chumba kimoja huku.
你要再胡闹，我真对你不客气了。你轻点弄他。
Hivi unafanya nini? Akamwambia nisikilize.
现在立刻马上
Utakuja ukamata watu wote kule, unafanya vitu unasikika tu.
解决。对，
Msoge, twende hivi. Takuja kumletea mwenzake shida hapa, itakuwa tabu nyingine. Sasa nachungulia atoke kwa utaratibu, huyu kamtolea mlango wa nyuma asepe, maana akuja kama mhudumu. Sasa jamaa akakata mziki ghafla. Jamani, samahani, attention please.
对不起，各位亲朋好友，
Kuna tatizo dogo limejitokeza.
拨大家一点时间，一会儿就好。
Sasa hatutapenda madhara aje kujitokeza mengine zaidi, tunaomba mtuwie radhi kwa muda.
你可能进了窃贼，
Akampa taarifa anko, kuna mwizi huku ndani.
发生什么事情？
Mwizi?
你来的
Watu wote wakashangaa. Mwizi tena?
就是身上有香水味，他可能
Nasema ndio. Kuna vyumba vya wageni vimekuwa vikipitiwa pitiwa, kuna mtu anapita pita huku ndani.
不是，你怎么这么确定是他呢？
他去过，
Nani huyo? Anambia hajajulikana.
所以他肯定是个窃贼。
Ndio maana tumeweka attention kwanza.
你马上东西
Anko, samahani kwa usumbufu. Lazima ilifanyike kwa haraka. Nasema ni kweli? Kagawa askari pale. Basi piteni, hakikisheni usalama maeneo haya yote.
刘萌，跟我走。
Okay, binti ajua Mungu wangu. Kama mdogo wake atakuwa huko ndani lazima akamatwe. Mama alizo kuna nini? Anambia usijali. Dogo tu hili. Hawa ni askari na walioko wote wanafanya kazi moja.
什么？
Kwa haikuwa shida sana, haikuwasumbua wengine.
那
你看，本来就
Umpuzi tu huyo anakuja kuvuruga pati za watu hapa. Mwizi mwizi anafuata nini huko?
你也算，
Naweza kutata anaweza kusema sisi ndo waizi.
你有头没？
Binti ameweza kana ndo mwizi sasa.
所以
Hebu ache mwenzako, mbona una binti mbona anapenda kunisema vibaya?
小青，
Kama na utafute kauli za kuongea na wasichana bana. Unazidiwa kete mara zote kwa sababu una makelele sana.
是
Ai. Haya. Pati imeingiliwa na mdudu ghafla. Lakini mambo yalikuwa yanaendelea bado.
我们几个人没有你们说。
Sasa kwenda kujaribu kuuliza wahudumu ambao walitolewa rasmi kwa ajili ya kuhudumia ile eneo. Hakukuwa na mhudumu wa kike.
他一句话都，
List inajulikana wahudumu waliokuwa hapa. Yaani hakuna mhudumu, hakukuwa na wahudumu wawili wa kike, alikuwa ni mmoja tu.
更严重了。
Sasa akamuuliza yule mwanamke alikuwa ukiongea naye saa zile nani?
我也去。
Sema sijui. Nilikuwa nikiongea naye kuhusu habari ya kinywaji tu. Basi mna shida, mnaweza mkaendelea na kazi kama kawaida. Huduma kaendelea na shughuli zingine kama kawaida. Da, Basi
老副官，
叔，怎么样？
厅长，
丢了什么东西吗？
地窖里面没什么值钱东西，楼上情况怎么样？
书房里丢了点钱，文件都在。
叔，您最好还是好好找找，
wanasema kuna shida, kila kitu kiko smart.
文件带回家。你是怀疑这和系列非罪案有关系？
Ili tusiwasumbue watu ambao wamekuja kwenye sherehe.
让他跑。
Tuache watu endelee kusherehekea, alafu tutafanya uchunguzi baada ya mambo kuisha, maadamu hakuna kilichopotea.
抓到没有？要不交给我。
Jamani, usalama upo wa kutosha?
没丢什么，
Mheshimiwa anasema hamna shida, kila kitu kiko safi.
不及大家啊，闹了点小插曲。
Nafikiri ni kausumbufu kadogo tu, hatujabaini chochote. Kwa tuendelee kupata burudani kama kawaida.
我们再跳支舞吧。
Haya, mziki ukawekwa pale nini, watu wakasahau zile shida, wakaendelea kuburudika taratibu kabisa.
我陪你跳一个吧。
我不要跟你跳，我要跟子航哥跳。
Mimi nataka kucheza na ule pale bado.
你给我跳一个。
Sasa sicheze wawili, mimi sina mtu. Tunaona toka nimekuja kwenye party sijacheza na mtu, mbona nicheze na babangu? Kuliko acheze na jamaa, bora acheze na baba. Mziki uendelea kuwapa watu burudani. Santuri hiyo.
你这手上怎么那么多汗？
Mbona mikono yako inatetemeka?
不好意思，太紧，
Binti anasema hamna, si nasikia kama baridi fulani. Ni hofu.
居然在这厅长家里，
Anasema nasikia baridi.
你说我能不紧张？
Na tabia hiyo kwamba ikishafika majira kama haya basi nasikia baridi.
事情没有那么简单，我怀疑跟景县有个能接触到档案的高官霸占了。
Haya, kabasi ukishajua hivyo, wewe unatafuta muda mzuri unapumzika. Binti yuko serious, jamaa yuko serious. Basi majira alisogea sana katika hoteli hiyo. Party ikawa imekwisha isha. Sasa kwenye hoteli moja nyingine jirani tu,
啊，
tunakutana mheshimiwa Mr. Chisang.
你们俩都
Yuko na chali yake mmoja.
好好，
Wameagiza vinywaji na watoto, mzee ni burudani kwa kwenda mbele.
来来来，刘兄，坐，
不错呀，啊。
来喝酒。
Hawa watu wanajuana muda mrefu tu kabla.
刘兄啊，谁也没想到，
Anasema maisha mjini mazuri sana.
南京城搞的是天
Nashukuru sana kwa sababu toka alipotukutanisha na ule bosi maisha yamekuwa safi.
我的才好
Akamwambia sikiliza, usiburudike tu peke yake ukasahau kazi.
要远的住所，而且警卫很松，容易。
Tukifanikisha operation kisha kukwambia awali, mambo yataenda safi. Huyu ndo mtu ambaye alimueleza bosi wake kwamba amempata, ni mtaalamu. Anaweza kusaidia naye, ni mtu ambaye anafahamu mji vizuri sana.
这儿的，
Kupata hicho chombo ni mapema sana. Na target kubwa wote ni chombo tu.
你说，
Hiyo program Combat 23.
刘兄，你脑子好使。
这不是最重要的，最重要的是咱们做事儿让锦县担责任。
Najua unajua penda kwa wanawake, unapenda sana wanawake, lakini angalia sana. Mara zote umekuwa ukiluzi kwa ajili ya wanawake. Siku moja jamaa ndio yule alipigwaga na binti mdogo wake na bibie Nash. Akavuliwa nguo zote, akatapeliwa pesa na begi likaenda. Basi tuache siku ilifuata tena ni nyumbani sasa kwa mheshimiwa. Asubuhi asubuhi mke wake anapampanga vitu.
文件，你怎么没有告诉？
Kama jana usiku nini kilitokea kule?
在
Anasema ni mama madogo alikwisha pita yale.
哎，慈航猜
Nimekereka kwa kiasi kikubwa sana. Najua pia na mimi nilialika marafiki zangu, sasa wamekuja na waume zao, alafu kitendo ulicho cha kusema wise, yani ninyi kwa nyinyi mliridhika, lakini mimi sikupenda. Kabasi usijali mke wangu. Basi siku hiyo kuna saa moja nzuri sana
怎么样了？
我大致看了一下，
ilikuwa imeletwa hapa kama zawadi.
是能修。
Mzee alikuwa ameiandaa, anataka kumzawadia mtu.
如果您要想让它长期的保持准点，
Saa safi sana ilinunuliwa kama saa, alafu ikatengenezewa fremu yake vizuri tu na fundi huyu.
它质量不要经常坏，
Mzee ndo aliagiza.
这样维修起来会很
Akaamba umefanya vyema, lakini sasa nataka unisaidie kitu kimoja.
说的，
Hii ni zawadi ya mtu maalum.
换就换
Sasa hayo maandishi nataka yabadilishwe.
您要这么说，那
Anasema haina shida, hakuna kinachoshindikana mzee.
修好了，而且我们提供长期的维，不再操心。
Hakuna kinachoshindikana.
啊。
Baba sawa.
我还有一个
Hayo maandishi kwa hapo juu nataka uyabadilishe, alafu utaandika ili jina hapa.
过程，然后刻好，
Futa hayo tayo. Sawa? Utaandika jina hili hapa.
按这个刻。
Hakikisha unaandika vizuri kwa maandishi mazuri hapo juu.
您放心。
Bwana kaambia mna shida, ambayo ufanye mapema sana kwa sababu hii ni zawadi special kwa ajili ya mtu.
姐，
Sasa siku hiyo binti
命怪程慈航啊！
amekutana na mdogo wake. Anaambia unanibana sana.
行，他是
Mimi nataka nikutengenezee kazi, nifanye vile kama unanitengenezea kazi lakini unanihatarishia kazi.
是
Asa dada, nakujua toka utotoni ni mwoga sana.
我，你有发了我，
Mimi nafahamu kuliko unavyofahamu wewe. Niamini mimi, kama siwezi kukuamini. Wewe ni askari polisi.
我们身上有这么重要的
Mpaka sasa hivi naishi kwa mashaka na hata nikikutana na mtu na wewe njiani nashindwa kusema ni mdogo wangu, naogopa kwa sababu wewe ndio umeshaonekana kwenye matukio ya kutisha.
不是莫彩石是警察头子，他知道的肯定更。
Akaambia usio na wasiwasi.
事情。
Kama naomba iwe mwisho, sitaki tena.
这是你的借口吧？
Sasa kwa nini ulinishirikisha mapema?
看你的梦。
Kwa nini ulinishirikisha mapema? Ina maana talenti yangu naiweza.
我巴不得他老人家
Anasema kwa sasa naomba ukae pembeni, itaniletea shida. Naamini hata siku choo yangu ikifahamu kwamba wewe ni ndugu yangu na nimekuwa nikikukana mara kwa mara, utakuwa na mashaka makubwa.
为什么给他下毒？
Siku inayofuata jamaa alirudi kwenye Jingsong Hotel.
服的女
Akawa anaongea na ule meneja.
是工作服。
Meneja anasema kwamba sidhani kama kuna mfanyakazi kama huyu hapa.
告诉你，
大厅的警
Listi ya wafanyakazi ambao tuliwaacha kwa ajili ya kutoa huduma, tukasema ninyi wengine mtawaongeza. Tuliweka wafanyakazi watatu. Wavulana walikuwa ni wawili, msichana ni mmoja. Lakini sasa yule msichana ambaye jamaa alimuona ni tofauti na yule ambaye alimuona akiwa anaongea na nani? Na bibi Nashi. Sasa akapata wasiwasi. Nashi kuna kitu ananificha ama ni nini?
几乎都跟欧阳倩有着某种联系。
Na ni nini kilichokuwa kinatakiwa pale hotelini katika wakati ule?
想着行动，陷入深深的不安。
Akajiuliza maswali mengi sana.
本清
Akakamzunguka kanacheza toka mwanzo ameshaanza kuwahisi watu, lakini anashindwa kujua moja kwa moja direct nani mbeba maono anayejua issue nzima kuhusu Kompa 23 ambayo kwa sasa tayari iko mikononi mwa askari mmoja anamuita Chen, anaificha kijanja janja na hatujui kwamba kwa nini, maana iko nyumbani kwa huyo Mr. Robert. Sasa hatujui ni naye mzee anahusika mwenye nyumba au tu ni Chen dili zake kwa sababu ya ile party akaamua kutumia njia ya kuvusha, hatuwezi kufahamu. Sasa bado jamaa anachunguza. Kumbuka formula ndo anaye. Kwa hata waende wapi watamtafutaga tu na yeye.
收拾收拾。
Sasa siku inafuata ofisini kwake anakuta binti ameshatangulia. Pekupekua vitu.
临时想起来跟朋友有约，
Akamuuliza jana yule mwanamke ulikuwa unaongea naye nani? Akasema mimi sifahamu. Mbona kama mara pili unaniuliza swali kama hilo?
谁不是江湖中人啊？
Ile ni mhudumu tu. Akama sasa kuna mashaka kuhusu yule mhudumu. Hakuwa mhudumu rasmi.
当然是女孩了。
Sasa mimi nitajuaje?
现在江湖上的女流
Anasema point yangu kubwa ni hii kwamba kuna kitu kilikuwa kinafanyika jana pale.
对了，现在
Aka mambo ni mengi, watu ni wengi, shughuli nyingi. Kwa hiyo utamuisi kila mtu.
该继续查下去。
Akama lakini kumbuka kazi zetu ili kufikia mafanikio kuna lazima tuishi.
那你呢？
Kuna kitu ananificha?
我，
Kitu?
你今天到底怎么了？
Kwa muda gani mimi na wewe tumekuwa pamoja?
都化，
Ina maana huwezi kutambua tu kwa kunitazama kwamba unanificha kitu, ninaweza kukuficha kitu?
那我就开门见山了。
Sielewi, ndio maana nimeuliza. Ukiona nimeuliza maana yake nimeona tofauti fulani. Kama ingekuwa kawaida nisingeliuliza. Binti ananiambia hapana, mimi ni yule yule.
担心的人，他是我叔叔家，
Sasa yule binti ulikuwa unaongea naye jana ni nani?
你现在是怀
Nimeshakwambia ni mhudumu, na wakati ule mimi nilikuwa nauliza kinywaji. Basi.
我只是在求证，因为我之前学过推论，
Akaamba sikiliza. Unajua pengine ni jambo dogo alafu kalificha.
爸拿，
Baadaye litakuja kuleta tatizo kwa sababu halitakuwa na uwezo wa kuaminika tena. Mimi sijui chochote.
要不然他怎么会出现在那里？也因为这样，
Mimi nimeingia pale nikamuita yule binti kwa ajili ya kunipatia kinywaji.
时候是马祥兴的人。
Kwa tulikuwa tunaongea tu. Kwa hiyo iliishia pale pale, sifahamu chochote. Niamini katika hilo. Hakuna kitu nafahamu.
只一次的
Sijui naye pia binti ana sababu gani, lakini anamficha Choyang mambo mengi sana.
每天的
Labda kwa sababu ya mdogo wake ni mwizi na nini, au pengine kuna siri iko nyuma yake, siwezi kufahamu, lakini hili jambo ni drama ya hatari kwamba kila mtu anamuhisi mwenzake vibaya.
反正
Ni issue ambayo yeyote anaweza kuimiliki.
就
Alimkumbusha pia kwamba siku zote mapatna huwa wafichanagi mambo.
可以一起去克服。
Ili tufikie salama kufanikisha kile tulichokiazimia, lazima kila jambo tushirikiane.
你的眼睛不会说谎，
Na partner amfichi mwenzake chochote kinachohusiana na kazi.
倩倩。
Sikiza nikueleze Nashan, nakuamini sana.
不该有任何。
是你对人不信。
Binti anambia na mimi pia nakuamini vile vile.
你不用害怕，
Na kama unaniamini sasa, hicho unachokificha ni kipi?
我知道你肯定有委屈，就算有天大，
Nitajisikia vibaya sana kama nitabaini peke yangu pasipo kusikia kutoka kwako.
到底是谁在幕后指使你？
Nenda ukitambua hilo kwamba itakuwa ni vibaya kama nitabaini kitu moja kwa moja nje nikabaini kitu alafu wewe unakijua usiniambie, itakuwa ni mbaya.
厅长，你莫叔叔
Bibi ananiambia kutokana na maswali yako nafikiri unanitia wasiwasi.
便监督你。
Basi wakati huo sasa, baadaye baba huyu uncle alipata nafasi na kijana wake kwa ajili ya kufanya mawili matatu.
是我让欧阳倩关照你的，
Akaamba kuna kitu kimoja ambacho tunapenda kukizungumza
有什么不对吗？
mara nyingi sana.
叔，
Watu kama sisi ambao tumeishi siku nyingi hapa duniani, kuna vitu ambavyo tumejifunza.
我是怕你出事情，
Kitu cha kwanza ambacho tumejifunza ni kuhusu kuvumilia.
我也是没办法，
Pengine unaweza kuona kitu kimejidhihirisha kabisa, lakini usikiforce, kinaweza kikaribika.
叔，
Lazima usubiri wakati mwafaka.
怎么还派人监视我呢？
怪你自己。
Na ikiwa na maana zile kama kwa nini na maana unaniambia hivyo mjomba? Kama na maana nzuri tu.
线索不告诉我，
Sisemi kwa sababu ya kazi, sisemi kwa sababu ya maisha yako binafsi.
要不是严大
Nazungumza tu nikiwa hiyo pointi nasimama katika pande zote, ukiwa kazini, ukiwa kwenye maisha ya kawaida, ukiwa katikati ya jamii na marafiki.
婶在家里
Kitu kinachoitwa uvumilivu ni jambo la msingi sana, lizingatie.
事情，
叔，
Kama sawa, nashukuru, lakini sijajua lazima kila ushauri unakuwa na sababu mbele.
你也知，都是一瞬间。
Pointi ya msingi sana labda anko nini?
我能理解。可你婶婶呐，
Anko anasema tukio lilotendeka jana usiku kwenye party
你的安全，对。
lilikuwa likijidhihirisha wazi kabisa kuna jambo lilikuwa likiendelea ndani pale. Lakini tuvumilie, hatua ya mwisho tutafikia malengo. Ya. Basi hapa ni kituo cha polisi. Mheshimiwa anapita saluti za kutosha, anaingia zake ofisini asubuhi. Ghafla anapishana Kalea. Mr. Longlang. Hello sir. Kalea anacheka cheka tu. Mheshimiwa ashaanza muhisi Kalea vibaya. Huyu katoka wapi huyu? Huyu Kalea tayari ndio yule alifanyaga mauaji, ni mtu ambaye ana skendo nzito, lakini hatujajuaga mpaka sasa aliye nyuma yake ni nani. Maana inaonekana naye kuna mtu anamwagiza. Sasa ghafla njiani anakutana Chen. He, alishtuka. Mheshimiwa.
马副官，
Samahani sana. Sasa leo utapata picha kamili. Huwezi kuamini kwamba Chen ndio msimamizi wa mambo yote. Akamwambia kaa hapa Kalea. Kalea ndo alipewa dili na akatoa ramani, wizi ukafanyika pale katika ofisi katika ile ghala la serikali, lakini kile chombo kilichoibiwa hakikuweza kurudi tena mikononi mwake. Amekuwa akidaiwa, lakini hapo tunajua kabisa Chen anafahamu chombo kilipo. Kwa hiyo anambananisha, mzee anambia nimejitahidi.
怕
Yule mzee alikwisha kufa. Kijana nilimpa dili mpaka leo sijajua mahali alipoelekea.
吧，
Kwa sijui chochote.
一边跟他在一起办案，一边又带
Najitahidi kuumiza kichwa kweli, lakini sielewi chochote. Mimi nimefika mahali nimechoka.
身边
Sasa mimi siku tulikutana na wewe tulikutana tu tukapeana dili basi. Sijapata kitu mpaka sasa.
看呢，
Sasa naona nazidi kuhatarisha maisha yangu, nimechoka.
怕，怕了，真的怕。
Nimechoka kweli. Inahatarisha maisha yangu, nimechoka.
马副官，您的高，
Na kuomba kwa heshima, naomba sasa hivi usinihusishe kwenye hilo. Jamaa akachukua bastola akawa anafutafuta.
谢谢您了。
Sijapata kitu, hujapata kitu, samani mzee. Sasa kuondoka kamsete. We, Kalea, subiri. Amwambia geuka Kalea. Geuka.
老刘啊，
Anamba sikiliza.
前两天有一批资料，
Kuna kitu kimoja ambacho watu wakishafanya makubaliano, kuvunja mkataba lazima kuwepo na makubaliano.
但牛，
Hakunaga mkataba unavunjika kihalali kimaneno. Haijalishi kwamba tuliongea tu tukakubaliana.
Lakini jua tayari unifahamu siri yangu. Unaposema kwamba unaondoka unaacha kitu hivi hivi, unahatarisha kazi yangu.
哎，
Alafu kingine kwamba issue nilikwisha kukabidhi na pesa ukapatiwa.
上个月你应该都认识。
Uliondoka na zile pesa, mzigo kuleta.
料啊，
Sasa Kalea, nafikiri isifike mahali tukatumia silaha
冒着非常
多谢妈，
na kuomba kwa heshima.
您呢，大人，
Sijui chochote. Bado endelea na upelelezi.
那我这个，
Kama utaniruhusu endelea na upelelezi sawa. Mimi siwezi kusema chochote na ukiniachia niende pia nitanyamaza. Kama nitaamini vipi?
您，
Basi naomba nipe nafasi moja.
我就到。
Nafahamu kila kitu. Tajaribu tena kwenda pale kwa ajili ya kuhakiki. Tafadhali. Mzee anatia huruma kweli. Tajaribu kwenda tena pale kwa ajili ya kuhakiki kama anaweza kumpata kijana.
告
Kama sawa, takupa nafasi.
去
Lakini jua hilo. Jua hilo.
去啊！刘阿成，我告诉你，你可以是，
Sio kuniletea habari zingine usema kwamba nimechoka, sio nataka niache. Sitataka, sitakuelewa.
你只不过是一个三朝耗子，
Sitakuelewa kabisa. Sawa Kalea?
日伪敌特黑帮，贩卖情报，图谋无。
Maana sisi tuko hapa tunasubiri mafanikio. Mimi mwenyewe nasubiri. Usifikiri kama mimi niko hapa ndo mimi tu. Zile pesa zimetoka mahali. Huu mstari ni mrefu. Sasa hautakuwa salama. Kusikia kumbe mstari ni mrefu akaona kumbe huyu huenda hata na mkuu wake anahusika mbele, lakini ukweli
我刘阿成，
toka alipokufa ule mzee na wao ndio uliniagiza nimuue ili siri endelee kuwa siri.
你这，
Nimechanganyikiwa mpaka sasa. Sielewi chochote.
我这才是证据确凿，
Tulishakubaliana.
我绝对不会
Na kama tulishakubaliana, sitapenda chochote kitokee tofauti.
报答。
Sawa?
您让我守在陈志航的身边，
Kazi zimenibana, mambo yamekuwa ni mengi. Kwa ili jambo pia kulifuatilia linanipa wakati mgumu. Ila nimeomba nafasi nyingine, nitajitahidi kwa heshima.
哎呀，老刘，不用怕，
Akawa sawa. Ninakuamini na nafasi nimekupa. Ila chunga sana.
说个实话吧，
Mara ya pili tukikutana maneno yakiwa hajaelewana, hatutaongea tena.
夫，
Tutatumia ile kanuni.
所以不要担
Sawa. Kuwa makini, familia na kutegemea Kalea.
心。子航
Usije ukafa ukaacha familia inateseka.
不来，
Na utunze siri nikisikia popote.
嗯，
Mzee. Ai!
哎，在您的手里。
Kamba baba hamna shida. Nimeelewa. Utasikia popote. Okay Kalea, nikupe nafasi nyingine. Ufanye vitu vingine.
他可能远在天边，永远就不回来了呢。你要做的很简单，把程先生的一举一动
Usisubutu tena kuja kuniambia unataka kuondoka.
就行了，
Tumemaliza eh?
马法官，那陈先生他是何等精明的人呢？
Akama lakini hatua ya mwisho,
还有一个欧。
ili jambo litatupeleka wapi?
更不用担心了。
We pata hicho kifaa, mambo mengine utakuja kukwambia. Sio wakati huu. Akaba sawa, mimi naondoka mheshimiwa. Tajitahidi kwa hilo. Basi nami niseme tu sina la ziada katika Epitaphium, ikiwa ni sehemu ya 9. Sasa tunakwenda katika sehemu ya 10 ya picha hii. Bado moto unazidi kuwa mnene. Stories zinazidi kulindima, drama inakuwa kali zaidi. Nini kinafuata huko mbele? Hichi kifaa ni kazi yake kubwa ni nini hasa? Yakijapatikana kikaanza kufanya kazi tuweze kujua madudu yake. Kwa nini watu wanakitafuta namna hii? Formula iko mikononi mwa mtaalam. Naam, itakuwaje? Yote na yote usikose sehemu ya 12 utajua ya sehemu ya 10 utajua zaidi. Mpaka hapo sina ziada, twende sambamba.
落知多少？相逢总不晚，恨君生太早